Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunipa nafasi siku ya leo nimtukuze mwenyewe aliyekaa kwenye kiti cha enzi, ambaye peke yake amezungukwa na jeshi la malaika katika utukufu mkuu ambao hauwezi kumithilika. Mahali aliponitoa ni mbali, huwezi kupasema kwa namna ya kawaida, lakini ainuliwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye kwa ajili yake tunaitwa majina tunayoitwa leo. Kwa ajili yake tumekuwa hai tena hata tukapata neema ndogo kumjua yeye, mshindi wa kaburi na mwamba wa msalaba, mwanaume wa wanaume, kutoka kule ambako tulikotoka. Inaweza ikawa rahisi kwako kwa sababu ulizaliwa kanisani, lakini kwangu sio rahisi kwa sababu ni mbali sana kutoka Misri kuvuka bahari mpaka kufika Kanaani. Kwa hiyo wacha nimuinulie Mungu heshima, wacha Mungu nimpe utukufu wake, nami nikinyenyekea sana katika kiti cha enzi, nikiungana na jeshi la malaika na Roho Mtakatifu akiwa ameketi mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na Yesu Kristo akiwa ameketi mkono wa kuume wa Baba, niseme utukuzwe wewe uliye hai, ambaye kwako nimekujua na nimeijua neema ya wokovu na nimelijua jina moja lipitayo majina yote. Hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haijalishi ya kwamba Baali ameamua kujenga madhabahu kwenye mlima wa Mungu pamoja na Eliya, lakini nasema maneno haya, na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu anayeishi, na ijulikane leo ya kwamba Jehova anaishi. Haleluya, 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 haleluya. Eliya akasema tupange madhabahu. Baali akaweka hapa, Eliya akaweka namna hii. Walipoweka madhabahu mbili, Baali akacheza asubuhi mpaka jioni, Baali hakuitika. Makuhani wake wakacheza, hakuitika. Lakini mwanaume akasimama, anaitwa Eliya, akasema, Baba, najua unanisikia, na ijulikane leo ya kwamba upo Mungu, na ifahamike leo ya kwamba upo Jehova. Haleluya! Wacha nikwambie, sikumjua Mungu kwa bahati mbaya, sikumjua Mungu kwa kuhisi. Nilimwona Yesu mwenyewe akinitokea akiwa na mikono inayong'ara katika makovu yake, akasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Ukiniona saa hii naringa, ukiniona navumilia magumu, ukiniona navumilia vipigo, ni kwa sababu nilimuona mwenyewe kwa macho ya nyama. Nilimuona, nilimuona, nasema nilimuona. Kama nilivyosema historia yangu, mimi sikuwa Mkristo zamani, mimi nilikuwa Muislamu kama walivyokuwa Waislamu wengine unaowaona. Lakini mtoto akizaliwa wa baba, lakini mamlaka ya maisha yake, Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hajaniumba alinijua, katika tumbo la mama yangu alinitakasa, akanifanya kuwa nabii, akanifanya kuwa mtumishi wake. Leo nataka nimwambie Baali, nataka niambie miungu ya Waajemi, nataka niambie miungu ya Washami ya kwamba Dagoni Mungu wa Waajemi, Dagoni Mungu wa Wafilisti, lazima aanguke mbele ya sanduku la Bwana, lazima asujudu mbele ya sanduku la Bwana. Haleluya, haleluya. Nimeimba miaka 20, wengine mlikuwa mjazaliwa na wengine mlizaliwa mlikuwa wadogo. Bwana amenitendea mambo mengi, nimepitia magumu mengi, wengine wote mmeshuhudia, mmeona. Waziri mheshimiwa wangu sana, tangu kiwa balozi pale Nairobi, wewe ndio ulishughulikia shida yangu mpaka sekunde ya mwisho narudi nyumbani kwetu. Mungu akubariki, sina cha kukulipa. Kama usingetia bidii.